Septemba 17, 2024, Waziri Mkuu wa DR Congo Judith Suminwa Tuluka alimpokea Jean-Pierre Lacroix, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kujadili msaada wa Umoja wa Mataifa kwa kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo bado linakabiliwa na migogoro ya silaha. Wakati wa mkutano huo, pande hizo mbili zilijadiliana masuala muhimu, ikiwa ni pamoja na mpango wa kuwapokonya silaha, kuwaondoa watu na kuwajumuisha tena wapiganaji DDR. Umoja wa Mataifa ulisisitiza dhamira yake ya kuunga mkono mchakato huu huku ukiambatana na uondoaji wa utaratibu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu nchini DRC, MONUSCO kwa kifupi, hasa katika jimbo la Kivu Kusini. Jean-Pierre Lacroix pia alisisitiza juhudi ya msaada wa uendeshaji wa MONUSCO ili kudhamini usitishaji wa kudumu wa mapigano na kulinda raia, akikumbuka kuwa ushirikiano wa karibu kati ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Kongo ni muhimu ili kuhakikisha usalama katika eneo na kusimamia kuondoka kuwajibika kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa. Baada ya kukutana na wawakilishi wa Muungano Mtakatifu wa Taifa ambao ni Union Sacrée, naibu katibu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na operesheni za ulinzi wa amani Jean-Pierre Lacroix pia alipokea wapinzani wa kisiasa Jumanne hiyo hiyo Septemba mjini Kinshasa. Katika mazungumzo yao, Fayulu kutoka Lamuka, Emmanuel Shadary kutoka FCC na Didier Muningi, mwakilishi wa Denis Mukwege, walikuwepo hapo. Katika mkutano huo, Martin Fayulu, mgombea wa zamani wa uchaguzi wa urais wa 2023. Katika mkutano huu, Martin Fayulu, mgombea wa zamani wa uchaguzi wa urais wa 2023, alizungumzia swala la waasi wa FDLR ambao wanaelemea serikali ya Kongo na ambalo lingefanya mazungumzo yanayoendelea kati ya Kinshasa na Kigali kukwama. Wakati huo huo, rais wa SD aliomba kuungwa mkono na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mpango wake wa mazungumzo ya kitaifa kwa ajili ya upatanishi wa Kongo. Nilimwambia Bwana Lacroix tunataka mchakato wa Kinshasa kwamba mabinti na wana wa nchi hii wajumuike pamoja kuelewa sababu kuu za matatizo yao, kwamba wanaambiana ukweli na kwamba wanapatana kwa nia ya uwiano wa kitaifa kukabiliana na maadui wa nje pale walipo, alisema Martin Fayulu. Kwa Jean-Pierre Lacroix, Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO wanaunga mkono mpango wa mazungumzo kati ya Wakongo katika kukabiliana na changamoto kutoka mashariki. Pia alitoa wito kwa tabaka la kisiasa kutilia maanani mchakato wa Nairobi na Luanda.